Mambo vipi?
Poa, kwema.
Shwari?
Shwari mwanangu.
Naona umewaka sana.
Ye, kawaida yangu mimi kwa sababu na mnyama akicheza lazima tulipuke.
Usajili umefungwa. Kelele tulisikia nyingi, Unyango, Kanuti, mara hivi mara vile. Kama Simba mnajisikiaje kuona usajili umefungwa alafu watu ambao walikuwa wanaambia wanaondoka wamesalia kwenye kikosi chenu?
Mimi naamini kwamba uongozi kila kitu unatambua kwamba usajili umefanyika. Wale kabla ya dirisha kufungwa kuna waliokuwepo ndani ya timu. Kwa hiyo naamini mpaka dirisha limefungwa wao kuna kitu fulani wamefanya. Wanaamua wapi wenye uwezo zaidi, wapi hawana uwezo. Kwa hiyo waliokuwepo naamini wameaminiwa na ndio maana wako kwenye kikosi. Si mashabiki hatuna sababu kubwa, tunahitaji tu kazi ndani ya uwanja ndio kilichobaki mpaka sasa hivi.
Bibi Mary Mayele ameongezwa mkataba. Mechi ya kwanza anafunga mbili mbele ya Inonga Baka. Wamemuongezea mkataba, anasema tabu iko pale pale. Unaamini tabu iko pale pale kwa Mayele?
Mimi naamini kwenye ligi tuna mechi mbili tu na Yanga. Kwa hiyo Mayele asitupanie sana Simba. Mimi simuogopi wala tumuogopi kwa chochote. Simba tuna kikosi imara. Unajua siku zote kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kushinda. Walipata nafasi walishinda, ilikuwa bahati kwao. Kwa hiyo hatuna cha kuwalaumu, wana striker wameweza kupata magoli. Na sisi pia tuna wachezaji wetu mahiri na sisi pia tutatupa nafasi kadri siku zinavyozidi kwenda.
Kuna watu nimepiga na usori wanamkataa Inonga, wanasema ana masiara mengi sana. Ni kweli Inonga ana masiara mengi sana?
Inonga licha ya masiara ni mtu anayependa kucheza na jukwaa, ndio maana unaona watu wengi sana wanakuwa kama wanamkataa, lakini kuna vitu fulani akipunguza, yule ni mchezaji mzuri, anatakiwa utulivu tu ndani ya pitch. Ukishakuwa ndani ya 18, deal na mchezo ulivyo. Achana na masuala ya majukwaa, masiara mengi. Sawa anajua mpira, lakini apunguze zile njonjo njonjo, mimi na mimi nitafika mbali.
Mnatamani angekuwa kama ni Kibangala vile.
Hapana, tutamani angekuwa kama Yannick Bangala kwa sababu Inonga ni zaidi ya Yannick Bangala.
Watu MVP wa ligi, mchezaji bora wa NBC.
Haijalishi hata kama mchezaji bora NBC, kila mmoja ana nafasi yake katika timu yake. Inonga ana nafasi yake katika Simba, Yannick ana nafasi yake katika Yanga. Kwa hiyo kila mmoja anategemewa na timu yake. Sisi tunamtegemea Inonga kwa sababu ndio mchezaji wetu.
Msimu uliopita mjapata nafasi ya kuongoza ligi, msimu huu mpaka sasa mpo kileleni, ingawa ni pointi sawa, magoli yamekuweka pale. Mnaamini ndio safari ya kwenda kuchukua ubingwa?
Na kuna baridi hatari kwa kileleni ndio ulichokisahau. Hiyo ni nafasi moja kwa moja kwenda kuchukua ubingwa. Msimu uliopita tumepoteza ubingwa kizembe sana. Kwa hiyo msimu huu tutatarajia haya yatokee. Tunahitaji kushinda mechi zote. Tena hata ikiwezekana tuchukue ubingwa bila kufungwa. Ndio matarajio yetu kwa sisi kwa sasa hivi. Tunahitaji ili kombe, sio kombe la NBC tu bali makombe yote tunaoshiriki mpaka klabu bingwa Afrika.
Ni kweli Simba haina striker.
Maseko hapo wa kutosha, tuna ndio maana unaona tuna nafasi zote katika timu.
Lakini wanasema striker hakuna pale, wanasema Mayele angeopo kama Kagere au Mugalu, lakini Mzungu na wengine kidogo mambo sio mambo.
Mimi naamini Maseko hapo kwa sababu mzungu hachezi nafasi ya beki, nani Firi hachezi nafasi ya beki. Kwa hiyo Maseko hapo wa kutosha, tuna viungo washambuliaji wa kutosha. Nafasi bado zipo za kutengeneza na kuweza kushinda.
Kuna watu walikuwa wanabeza, mmefungwa dhidi ya Al Hilal, kuna watu wakawabeza.
Tulifungwa kwa sababu siku zote mchezo una matokeo matatu. Hata sisi wenyewe tuliona ile timu kiufupi siku ile kama timu ilikuwa haiko vizuri. Baadhi ya wachezaji wengi tunajua hapo timu ya taifa. First 11 yetu wote tunaifahamu. Ni timu ambayo haijasafiri kwenda kule, ni baadhi tu ya wachezaji. Kwa hiyo kufungwa nako ni sehemu ya mchezo, tumeona madhaifu yetu. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza na kujua wapi wanastahili na wapi wanastahili kuanzia nje.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki wa Simba, tusiwe na wasiwasi, maneno ni mengi. Tuache kusikiliza ya watu. Tuangalie timu yetu inaendaje, tuisapoti. Timu inapoipa support ndivyo inapo inapopata hali ya kuweza kupata matokeo. Lakini watu wakianza kuibezi na sisi tukaanza tena kuizungumzia, ni kama tunazidi kuwakatisha wachezaji moyo. Wao pia ni wanadamu. Kuna siku mtu haamki vizuri, kuna siku anaamka vizuri. Tujitoe kwenye timu yetu, mimi naamini tutafika mbali. Wachezaji tunao wazuri. Kikubwa wapate tu fitness. Wanahitaji mazoezi ya fitness vizuri, waweze kuwa na kasi ile zaidi. Naamini tutatoboa katika msimu huu.
Asante bwana.
Thank you.